Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisha sana ndugu zangu nyote mlioko ndani ya nchi na nje ya nchi, mnaendelea kufuatilia masomo yangu. Ikiwa huja subscribe na kuomba usubscribe, like na comment ili uendelee kujifunza na kupata masomo mbalimbali. Ikiwa una matatizo mbalimbali, unahitaji dawa za nguvu za kiume, dawa za mvuto za kupandisha nyota, dawa za kuondosha kiza, dawa kwa ajili ya kupa mvuto wa biashara, mvuto wa kazi, kupandisha cheo na kadhalika, basi nipigie simu kwa namba zangu 0763314206 ama 0765840681, 0684150612, ama unaweza ukanipata WhatsApp kwa namba zangu 0657929022. Leo nimewaletea dawa nzito kwelikweli. Hii dawa inaitwa Nkanya. Nkanya, dawa nzito, dawa kubwa kwelikweli, dawa yenye miujiza, dawa inaingia katika mambo mbalimbali. Hii dawa inazima kesi. Nkanya inatumika kuondosha kiza. Hii Nkanya pia inatumika katika kuvunja ubaya. Ni dawa babu kubwa, ni dawa yenye nguvu, ni dawa kwa kweli utakapoitumia wewe ambaye unateseka na uchawi, wewe ambaye unalia na kiza na nuru imeondoka katika mambo yako, basi utapata kuona maajabu makubwa sana. Hii ni Nkanya, hii ni Nkanya Samba Kale Kisukuma. Ni dawa nzuri kweli kweli, dawa nzuri sana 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 kwa wewe ambaye umehangaika katika masuala ya ndoa, utajipata ndoa utakapotumia hii Nkanya. Ni nzuri sana katika masuala ya ndoa. Ikiwa mtu amefungwa, kuna watu wanafungwa vifungo ili mtu asiolewe, basi hii Nkanya ni dawa nzuri sana sana kwa kuondosha kiza na kuleta nuru. Namna gani utatumia dawa hii? Kwa yule ambaye biashara yake ina kiza, biashara imepigwa kiza, mteja anakuja anaulizia anaondoka, mteja anakuja anaulizia anaondoka, nitarudi alafu hakuna. Basi chukua hii dawa Nkanya, chukua na italigula, changanya kwenye maji, mwaga katika biashara yako, kiza kitaondoka na utapata kuona ajabu kubwa sana. Kwa yule ambaye anakiza katika mwili, amekuwa ni mtu wa kuahidiwa, ahadi zimekuwa nyingi lakini ahadi hazitimii. Anaahidiwa, nitakupa kitu fulani, nitakupa hiki, nitakupa pesa, njoo siku fulani utapata kazi, lakini imekuwa ni mtihani kwake. Anaomba kazi huku na kule, anapeleka maombi, anatuma maombi huku na kule, anaambiwa siku fulani njoo, akifika inakuwa hola. Ahadi zimekuwa nyingi kwelikweli, lakini hakuna utekelezaji wa ahadi hizo. Basi chukua dawa hii ya Nkanya, tumia kuoga maji baridi asubuhi na jioni kwa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ikiwa kuna kiza kitaondoka. Kwa yule ambaye anahitaji kupata ndoa, anahitaji kuolewa, basi atachukua Nkanya, ataweka kwenye beseni, atachukua bua la mtama, tafuta bua la mtama, utapekecha dawa hii, utapekecha. Utakapopekecha utaona kama povu linataka kutoka. Ukishaona povu linataka kutoka, basi chukua dawa yako nenda kaoge. Fanya siku 3. Fanya siku 3 asubuhi na jioni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata kuona ajabu kubwa sana. Kwa yule ambaye nyumba imekuwa na kiza, nyumba imekuwa na giza, nyumba imekosa nuru, riziki zimefungika, imekuwa shida, nyumba inakuwa haina maelewano baina ya mke na mume, hakuna maelewano katika nyumba, kumekuwa ni kelele, mapishano huku na kule, kila mmoja na la kwake. Imefikia hatua baba akirudi nyumbani kunakuwa kuna moto, nyumba inawaka moto, huyu anatupa la kwake, huyu anatupa la kwake, mwisho wa siku hakuna amani katika nyumba. Basi chukua hii dawa ya Nkanya, chukua Nkanya, changanya na mchanga ulioko katika mji huo, katika hiyo nyumba. Basi utachukua mchanga na maji utamwaga, tumia kumwaga katika nyumba hiyo kwa ajili ya kuondosha kiza na kuondosha uchawi unaopelekea kuvunjika kwa amani katika nyumba hiyo.
Kwa yule ambaye anasumbuliwa na kesi, imekuwa shida, kesi imekuwa ngumu, imefikia hatua mtu anakosa haki yake, wakati haki ni ya msingi, anaona kabisa kesi imekuwa ngumu kwake. Basi chukua hii nkanya, chukua nkanya, tumia kukoga, lakini pia utachukua hii nkanya, utaweka kwenye mafuta yako ya kupaka, basi paka, nenda kwenye kesi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata kushinda kesi yako. Hii ni dawa yenye mambo mengi sana. Hii nkanya ni dawa nzito kwelikweli. Hii dawa ni nzito. Hii dawa inaondosha kiza, inaondosha kiza, inaondosha giza, hata kwa wale ambao wamekuwa wanauza vitu vyao, lakini vitu vimekuwa haviuziki. Mtu anakuambia bwana, mimi na nyumba yangu naiuza haiuziki, na kiwanja changu na gari yangu naiuza haiuziki, na pikipiki yangu naiuza lakini haiuziki. Chukua nkanya hii, weka kwenye maji, ukishaweka kwenye maji mwagia mwagia katika hilo gari lako au katika hilo pikipiki yako. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi pikipiki yako itauzika au gari lako litauzika. Hii ni dawa kubwa sana, hii ni dawa kubwa sana. Ofisi yako imekuwa haipati watu. Ofisi yako imekuwa haipati watu, watu wamekuwa hawapatikani katika ofisi yako. Watu wamekuwa wakija tunakuondoka. Basi hebu chukua hii nkanya, changanya na maji, mwaga katika ofisi yako. Hii ni dawa nzito sana sana, dawa yenye kuondosha kiza, dawa yenye kuondosha kiza na inaleta nuru, inaleta nuru na mwangaza katika mambo yako. Hii ni nkanya, dawa nzuri sana, sambakari ya Kisukuma. Ni dawa inayokubalika, dawa inayokubalika sana. Dawa hii pia inapandisha nyota kwa wale ambao wanahitaji kupandisha nyota, watu wanahitaji kupata cheo, wanahitaji kukubalika, kupendwa na watu, kuonekana kwa kile wanachokifanya, ikiwa ni mfanyakazi, ufanye biashara, basi hii dawa ya nkanya utakapochanganya dawa hizi nitakazokutajia, basi utakuwa na mvuto wa hatari, mvuto wa ajabu, na ikiwa nyota yako imeshuka, basi itakuwa ni yenye kupanda. Chukua nkanya, chukua nkanya, changanya na itinginya nguru ama itandura. Utaweka na dawa moja ya Kisukuma inaitwa manukuro, weka manukuro, itinginya nguru, nkanya. Lakini pia utaweka na dawa nyingine inaitwa chaba bila, weka na chaba bila, chukua chaba bila, nkanya, itinginya nguru na mwanukuro. Changanya dawa hizo, tumia kuoga asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Hakika utaona ajabu. Ikiwa nyota yako iko chini, basi nyota yako itakuwa ni yenye kupanda. Hii ni nkanya, samba kali ya Kisukuma, dawa nzito kwelikweli, dawa yenye mambo mazito, dawa yenye mambo makubwa. Nikaonelea wafuatiliaji wangu wa channel hii leo ni share na nyie somo hili kuhusiana na dawa hii ya nkanya, dawa yenye mambo mazito, dawa yenye mambo makubwa. Nikaona niwape faida hii ambayo itakusaidia wewe katika maisha yako ambayo unaendelea kufuatilia katika channel hii. Lakini pia ikiwa wewe ni mtibabu, unaona kuna kiza katika yale unayofanya, kuna kiza au kuna mgonjwa unamtibu lakini inaonekana kuna shida, kuna kiza bado katika matibabu yako, basi hebu mzimue na dawa hii ya nkanya. Chukua nkanya, changanya na itarigula, mpe aoge. Chukua nkanya na itarigula, mpe aoge kwa ajili ya kufungua, kwa sababu kuna watu wanafungwa kwelikweli, njia zinafungwa kwelikweli. Kuna watu ambao mtu anapaka dawa anayotumia, basi dawa haishiki, dawa haingii. Tumia dawa kweli wewe, nimetumia kila aina ya dawa lakini wapi? Hebu chukua nkanya hii, chukua nkanya, changanya na itarigula, mpe nkanya na itarigula, basi aoge. Ikiwa kuna kiza katika kilinge chako, wewe mtibabu, basi hebu chukua hii dawa inaitwa nkanya, changanya na itarigula, tumia kumwaga katika kilinge chako. Hii ni dawa samba kara ya Kisukuma. Samba kara ya Kisukuma, hii dawa nkanya, dawa nzito kwelikweli kwa wale ambao wanahitaji dawa hii nkanya na dawa zingine zote. Mtaji tiba kwa nje ya nchi ama ndani ya nchi, wasiliana nami Dr. Sebuse kwa namba zangu 0763314206, 0765840681, 0684150612, 0657929022. WhatsApp namba yangu ndio hiyo ya Tigo 0657929022. Unaweza ukanitafuta Facebook, unatumia Dr. Sebuse Tiba Asili. Instagram hivyo hivyo natumia Dr. Sebuse Tiba Asili, ama tembelea blog yangu drsebuse.blogspot.com. Ama unaweza ukanipata Telegram natumia Dr. Sebuse Tiba Asili. Unaweza pia ukanipata Twitter natumia Dr. Sebuse Tiba Asili. Na kuomba subscribe, like na comment ili kuendelea kujifunza na kupata maarifa mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.